Andiko letu la somo linatoka katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 na mstari wa 38.
The scripture comes from Hebrew 10 and verse 38.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Nataka tusome pale kwa pamoja. Kila mmoja fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Hebrews chapter 10 verse 38.
Kama umefika pale unaweza ukasema kwa sauti amen.
If you are there, you can shout amen.
Hem, tusome kuanzia mstari ule wa 37.
Let's read from verse 37.
Biblia inasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
The Bible says, for in just a very little while,
yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
he who is coming will come and will not delay.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
But my righteous will live by faith.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
And if he shrinks back, I will not be pleased with him.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
For in just a very little while, he who is coming will come and will not delay.
Sasa katika kipindi hicho cha kumsubiri yeye ajaye,
So in that time of waiting him, the one who is coming,
mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Lakini kama akiwa na kigeugeu,
But if he shrinks back,
akiwa na kusitasita,
but if he will hesitate,
basi moyo wa Mungu hautamfurahia mtu huyo.
The heart of God will not be happy with that person.
Biblia inaposema yeye ajaye anakuja upesi wala hatakawia,
When Bible says the one who is coming is a very little while and he will not delay,
anamaanisha kwamba Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake hatakawia.
It means that God is coming to take back his church and he will not delay.
Lakini pia anamaanisha kwamba Yesu anakuja kwa ajili ya kuleta majibu ya maombi yako hatakawia.
But also God is coming to bring the answers of your prayers and he will not delay.
Sasa katika kipindi hicho ambacho wewe kama mwenye haki ukisubiri unyakuo Yesu akija kunyakua kanisa,
So in that time, you as the righteous person, when you are waiting for your answers, when God is coming to take back his church,
unapaswa kusubiri kwa imani.
You have to wait by faith.
Kwa hiyo Biblia inatumia neno mwenye haki ataishi akisubiri kwa imani.
So the Bible says the righteous person, he will live and wait by faith.
Kwa hiyo sasa katika kipindi cha kusubiri kwa imani,
So when you are in a time of waiting by faith,
kama mwenye haki huyu ataruhusu mashaka,
if this one with a righteous person will wait by with shrinks back,
akaanza kuruhusu kigeugeu,
when he is hesitating,
akaanza kuruhusu hofu,
when he is allowing fear,
lakini vile vile akaanza kusitasita,
then when he is hesitating,
Biblia inasema Mungu hawezi kumfurahia kabisa mwenye haki huyo ambaye sasa ana kigeugeu.
The Bible says God cannot be happy with that kind of person who is shrinks back.
Lakini sasa nini maana ya kigeugeu?
Now, let's see the meaning of hesitating.
Kwa nini Mungu hataki watu wenye kigeugeu?
Why God doesn't like someone who is shrinks back?
Anafurahishwa na watu wanaomwamini na kumtegemea kwa imani.
He is happy with the person who is believing on him and he depends on him by faith.
wasio na kigeugeu,
The one who cannot shrink back.
ambao kweli yao ni ndio ndio
When it is truth, it's true.
na sio yao ni sio sio.
When it is no, it's no.
Hii ndiyo maana ya kwanza kabisa na ya msingi ya mtu kuwa kigeugeu.
This is the first meaning, and it's very important of the someone who is shrinking back.
Kigeugeu ni hali ya mtu kubadilika badilika.
It's the situation whereby a person can change.
Ni hali ya mtu au kitu kubadilika badilika.
It's a situation whereby a person can change or something can change.
Ni hali ya mtu au kitu kutokutabirika.
It's kind of something which cannot be predictable.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kutabirika,
It's a person who cannot be predictable.
anabadilika badilika.
Can change from one place to another, one situation to another.
Ni hali ya kukosa msimamo,
It's a situation whereby cannot have stands.
anakosa msimamo.
Cannot have stands.
Lakini vile vile mtu kuwa na kigeugeu, kuwa kigeugeu
But also someone to have that kind of shrinks back,
ni tabia ya mtu
it's a behavior of a person
inayoathiri msimamo wa maamuzi yake.
which can affect his stance of decision.
Sema kwa sauti kama unanielewa, amen.
Say amen.
Kwa hiyo sasa ni hali ya mtu kukosa msimamo kwenye tabia,
It's a situation whereby someone can lack stance in behavior,
katika mwenendo,
in behavior, decisions, and faithfulness.
maamuzi na uaminifu. Lakini mtu huyu pia ni mtu ambaye anabadilika badilika kwa kufuata mazingira.
And this kind of person can change according to the situation of the environment.
Lakini vile vile anaweza kubadilika badilika kwa kufuata maslahi yake.
Can also change according to the what he is need, the needs, the wants.
Pale ambapo anaona kabisa kuna jambo linaleta maslahi yake binafsi, hata kama ni jambo linalomkosea Mungu, yuko tayari kubadilika, kuacha msimamo na akafanya lile jambo.
When he sees something which can bring benefit onto him, even if that situation can even make God to be sad, can even change and follow the benefit he is in need.
Jambo ambalo unatakiwa kufahamu na kulizingatia na kulielewa kabisa kuhusiana na kigeugeu.
Something which is very important for you to understand according to shrinks back.
Mtu mwenye kigeugeu
Someone who has that behavior of changing,
au kitu chenye kigeugeu
or something which has that behavior of changing,
hakiwezi kuaminika.
cannot be believable.
Hakiwezi kuaminika na Mungu,
It cannot be believable by God.
hauwezi kuaminika na watu.
It cannot also be believable by people.
Lakini vile vile mtu mwenye kigeugeu hawezi kuaminika hata serikalini,
And also someone who has that behavior of changing cannot be believable even in the government,
hawezi kuaminika kanisani, kwa sababu ni mtu mwenye kigeugeu.
even in the church, because there's someone who is changing.
Mungu mwenyewe anatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
God also talked to us in the book of Hebrews in chapter 10, 37.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akiwa kigeugeu mimi simtaki, siwezi kumfurahia.
He says, my righteous person, he will live by faith, but if he shrinks back, I'm not going to be happy with him.
Kwa hiyo unapaswa kujilinda na roho ya kigeugeu,
So you have to protect yourself from this spirit of changing every time.
roho ya kusitasita.
The spirit of hesitating.
Kila wakati unapoiruhusu roho hii kutawala maisha yako, ndio wakati ambapo Mungu hana furaha na wewe kabisa.
In every time when you leave this situation to control you, it's when God is not happy with you at all.
Katika maisha tunayoishi tuna watu wengi wenye hali hizi za vigeugeu na wenye kusitasita, hawana msimamo kabisa.
In our daily life, we have these people who have this spirit of hesitating and they don't have stance at all.
Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi kuaminika kabisa makanisani, hawaaminiki mbele za Mungu, hawaaminiki hata kwenye taasisi za kiraia.
These are the people who cannot be believable in church, in institutions, and in before God.
kwa sababu ni watu wasiotabirika.
Because are the people who cannot be predictable.
Na maandiko yanaonya mtu aliye mwaminifu, mwenye haki, anayeishi kwa imani ajiepushe kabisa, asifanye urafiki na mtu mwenye kigeugeu.
And the scriptures are warning us for the person who is righteousness, he should be very keen and protect himself from those persons, from the person who has this spirit of hesitating.
Angalia mtu ambaye ana kigeugeu, hana msimamo, hana mwelekeo, Biblia inasema usimtegemee.
The Bible says the person who has this spirit of hesitating, do not depend upon him.
Angalia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 25 mstari wa 19.
The Proverbs chapter 25 verse 19.
Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka.
Unasikia andiko hili linasema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni sawa na jino lililovunjika au mguu ulioteguka.
Like a bad tooth or a lame foot is reliance on unfaithful time in time of trouble.
Kwa hiyo unaweza kuona hapa Biblia inasema huwezi kumtumaini mtu mwenye kigeugeu,
So as you can see here, the Bible says you cannot depend on person with this spirit of hesitating.
mtu ambaye ana roho ya kusitasita,
A person who has this spirit of hesitating, the one who has not stand,
ambaye hana msimamo, hatabiriki kabisa katika njia zake zote.
cannot be predictable in his ways.
Leo anaweza kuwa hivi, kesho akabadilika kuwa vile.
Today can be in this side, tomorrow can be like that.
Kwa hiyo Biblia inasema usiweke tumaini wala usimtegemee mtu wa aina hii.
So the Bible says, do not depend on this kind of person.
Na hata Mungu mwenyewe anasema mwenye haki wangu ni lazima aishi kwa imani, otherwise akiwa kigeugeu mimi simtaki wala simfurahii.
Even the God himself says, the one who is righteousness should depend on me, and if he hesitating, I'm not going to be happy with him. I don't need him.
Kwa hiyo usimtegemee mtu ambaye ni mwenye kigeugeu na asiye na msimamo.
So don't depend on someone who is hesitating and the one who is no stands.
Lakini Biblia pia inaendelea kuonya ikisema usifanye urafiki na mtu mwenye kigeugeu.
But also the Bible continues to warn us that do not make friendship with someone with this spirit of hesitating.
Hivi unajua hata Yesu mpaka akupe taji ya uzima, taji ya ushindi, ni lazima uonyeshe uaminifu bila kigeugeu mpaka mwisho.
Do you know that even Jesus to give you a crown of a winning crown is to show your capabilities to the end without hesitating.
Ni lazima umfuate mpaka mwisho.
You should follow him until the end.
Na ndio maana anasema katika kitabu kile cha Ufunuo, anasema uwe mwaminifu mpaka kufa,
That's why in the book of Revelation it says you should be faithful until death,
nami nitakupa taji ya uzima.
and I will give you a crown of wealth.
Hii ina maana taji ya uzima wa milele ni kwa ajili ya watu waaminifu wasio na vigeugeu.
This means the crown for eternal life is for those who are faithful with no spirit of hesitating.
Kwa hiyo Biblia inatuonya tusifanye urafiki na vigeugeu,
So the Bible is warning us that we are not supposed to make friendship with those who are shrinks back,
kwa sababu kigeugeu sio tabia ya Mungu.
because hesitating is not one of the behavior of God.
Tabia ya Mungu ni tabia ya uaminifu isiyo na kigeugeu.
The behavior of God is being faithful without hesitating.
Angalia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 24 mstari wa 21.
Look at the book of Proverbs chapter 24 verse 21.
Unaweza kuona hapo maandiko yanaonya tusifanye urafiki na mtu mwenye kigeugeu.
You can see the scriptures are warning us that we are not supposed to have friendship with those people with hesitating spirit.
Huwezi kufanikiwa katika malengo yako kihuduma au katika maeneo mengine kama wewe unafanya urafiki na watu vigeugeu.
You cannot succeed in your goals if you have friendship with this kind of people of the spirit of hesitating.
Angalia katika kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 21.
Proverbs chapter 24 verse 21.
Biblia inasema, mwanangu, mche Bwana na mfalme,
The Bible says, my son, Fear the Lord and the king, thy son,
wala usishirikiane na wenye kigeugeu.
and do not join with the rebellious.
Usishirikiane na wenye kigeugeu.
Do not cooperate with the rebellious.
Ukitaka usonge mbele katika huduma yako, epuka kushirikiana na vigeugeu.
If you want to go forward in your whatever you are doing, escape these people with rebellions.
Kama wewe ni mwanakwaya na unatamani huduma yako ya kwaya isonge mbele ifike mbali,
If you are a singer and you want to sing to the standards, high standards,
jiepushe kushirikiana na watu wenye kigeugeu.
avoid to cooperate with these people with rebellions.
Kama wewe ni mwana praise au unafanya huduma yoyote, hata kama ni mchungaji, ni mhubiri, ni nabii, ni mtumishi wa Mungu katika eneo lolote, jiepushe kushirikiana na watu wenye kigeugeu.
If you are the servant of God in every area, please escape to cooperate with these people with rebellions.
Kwa sababu tabia ya kigeugeu na kusitasita sio tabia ya Mungu.
Because this behavior of rebellions and hesitating, it's not come from God.
Hiyo ni tabia ya shetani.
It's devil's behavior.
Mtu ambaye anaweza kusema hiki leo,
The person who can say this today
kesho akabadilika akasema tofauti na alivyosema jana.
and tomorrow can even say otherwise, it differ from what he said yesterday.
Biblia inaonya huyo sio mtu wa kushirikiana naye.
The Bible warns us this is not a person to cooperate with.
Na ndivyo maandiko yanavyotufundisha kwamba katika kuzungumza kwetu
And that's why the Bible taught us in our talkings,
inasema ndio yetu na iwe ndio,
once we say yes, it should be yes.
na sio yetu na iwe sio.
Once we say no, it should be no.
Hatupaswi kuchanganya ndio na sio kwa pamoja.
We are not supposed to mix yes and no.
Hiyo ni tafsiri kwamba Mungu anataka tuwe na lugha moja na usemi mmoja na msimamo mmoja.
This means that God needs us to speak one language, one stance, and
Malaki sura ya 3 mstari wa 6.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
I, the Lord, do not change, so you, O descendants of Jacob, are not destroyed.
Umesikia? Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni Mungu asiye na kigeugeu.
You heard, I, the Lord, do not change.
Na hiyo ndio sababu tumeendelea kuwa salama, kwa sababu Mungu habadiliki badiliki.
That's why we are safe, because our God doesn't change.
Na ndio maana hatujaangamizwa, kwa kuwa Mungu hana kigeugeu.
We did not perish because God doesn't change.
Sasa Biblia inapoonya kwamba usishirikiane na mtu mwenye kigeugeu,
When the Bible warns you that do not cooperate with someone who has this behavior of changing,
kwa sababu Biblia inajua kabisa kigeugeu ni mlango wa maangamizo.
because the Bible knows, I mean, it knows that when you change, it's a door of perishment.
Kwa hiyo unapofungua mlango wa kugeuka geuka unakosa msimamo, manake tayari hapo sasa umefungua mlango wa uharibifu.
When you open the door of changing, which means you are opening the door of destroyment.
Mungu alikuwa amempa Adam na Hawa maelekezo ya namna ya kuishi katika bustani ya Edeni,
God gave Adam and Eve the instruction of living there in the garden.
na usalama wao ulikuwa ni katika kudumu katika yale maelekezo waliopewa siku zote.
And their safety was to abide with the instruction which they were given.
Lakini walipoingiziwa elimu ya shetani na kuanza kusitasita na kuingiliwa na roho ya kigeugeu,
But when they received the education from the devil and started hesitating and started changing,
hapo hapo tayari uharibifu ukawaingia.
on the spot, they destroy the destroyment of the evil it come in.
Watu wakaanza kufa, magonjwa yakaanza kuingia, miba ikaanza kuota, misongoma ikaanza kuwaumiza.
People started to die. The illness started to enter. The thorns started to grow up. The thorns started to grow up.
Kwa nini Adam na Hawa waliingia kwenye kigeugeu?
Why? Because Adam and Eve, they found themselves in changing.
Sasa Bwana anasema mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu, ndiyo maana hamuangamizwi.
Now God is saying He is a God doesn't change. That's why we are not perishing.
Sasa hebu tuangalie nini maana ya kusitasita.
Now let's see what does the word hesitating means.
Kwa sababu Mungu amesema kama utakuwa ni mtu mwenye tabia ya kusitasita, usiye na msimamo, hata kufurahia, hata kuwa pamoja na wewe.
Because the God said, if you will have this spirit of shrinks back, he will not be happy with you.
Maana ya kwanza kabisa ya kusitasita,
The first meaning of hesitating,
kusitasita kuna maana ya kuacha au kupunguza juhudi uliyokuwa nayo kwanza kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu.
hesitating means to stop doing whatever you are doing in your capabilities to serve God.
Kwa hiyo kila wakati unapopunguza juhudi au jitihada katika kazi ya Mungu, unahesabiwa tayari una roho ya kusitasita.
When you reduce your effort in serving God, we count you as ready, you have that spirit of hesitating.
Kwa sababu unakumbuka katika andiko letu la msingi katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 anasema, kwa kuwa yeye ajaye atakuja upesi wala hatakawia.
Because in that scripture, Hebrew 10, chapter 10, verse
37.
37, if I'm not mistaken.
Anasema anakuja upesi hatakawia.
He is coming with no delay.
Sasa pale wakati ambapo unaacha kumsubiri kwa uaminifu, unahesabiwa tayari umeanza kusitasita.
So when you stop waiting for him with faithfulness, we count you as you are starting hesitating.
Juzi nikamsikia nabii mmoja anasema, mimi sitaki kuzungumzia mambo ya mbinguni wala sitaki kuzungumzia mambo kwamba Yesu anarudi,
I heard someone is talking about, saying like, I don't want you to speak things of the kingdom of God, and I don't want to talk about coming back of Jesus.
kwa sababu haya mambo yalianza kuzungumzwa miaka iliyopita na hakuna jambo lolote lililotokea. Kwa hiyo haya mambo ni kama ni uzushi. Anayezungumza hivi ni nabii.
Because it's because they are talking about this since then up to this moment and nothing happened. And the one who is talking about this is a servant of God.
Sasa unapoangalia mazungumzo kama haya unatambua kabisa huyu tayari amekwisha vamiwa na pepo la kusitasita, lakini na pepo la kigeugeu.
And once you see someone speaking like this, you should know that he has this spirit of hesitating and changing.
Unachotakiwa kuamini ni kwamba neno la Mungu ni amina na kweli.
What you are supposed to believe is the word of God is true and amen.
Na kama amesema atarudi mara ya pili kulinyakua kanisa, hiyo ni kweli,
And if he says like he will come back and take back his church, you should understand that it is true.
kwa sababu yeye hana kigeugeu.
Because God doesn't change.
Nasema kwa sababu yeye hana kigeugeu.
Because God doesn't change.
Kwa hiyo kama wewe utaanza kuona Yesu hatarudi na swala la Yesu kurudi, habari za Yesu kurudi ni uongo, basi ujue tayari umevamiwa na roho ya kusitasita na roho ya kigeugeu.
If you also, you will see like God does, he will not come back and he will not come to take the church, you should know yourself that you have this spirit of hesitating and you are changing.
Kwa hiyo unapoacha kabisa kufanya kile ulichokuwa unatumainia awali na sasa unaanza kuzungumza kinyume cha lile tumaini, hapo tunasema una roho ya kusitasita.
If you stop believing on what you were believing and you started to look somewhere else, you should know yourself now you have that spirit of hesitating.
Lakini kusitasita pia kuna maana ya kulegeza msimamo wako wa awali.
Hesitating also means not putting effort in the way how you were standing before.
Kulegeza msimamo.
To reduce your stance.
Yes, ulikuwa na msimamo mkali juu ya imani na juu ya kufika mbinguni, lakini sasa hivi umelegeza msimamo wako.
Your stance was very strong to see God, but nowadays you have reduced your stance.
Ulikuwa na msimamo kinyume cha dhambi.
Your stance, you are very powerful stance in going against the sin, but nowadays it's not like that.
Yaani sasa hivi umekuwa ni mtu tu unayekubaliana na kila kitu, huna tena msimamo wala haukatai chochote kilicho kinyume na Mungu.
Nowadays you are compromising in everything. You don't have stance in anything against God.
Kwa hiyo sasa lazima uelewe, kila wakati unapolegeza msimamo kwa habari ya imani, kwa habari ya dhambi, basi hapo tayari umeanza kurudi nyuma na una sita sita.
You should understand when you reduce your stance against sin, you should know now you are starting going back.
Na maana nyingine ya kusitasita ni kurudi nyuma na kutupilia mbali msimamo wako wa kwanza.
Another meaning of hesitating is going back and throw away your stance before.
Kwa hiyo ule msimamo wako wa kwanza uliokuwa unakufanya usimame imara mbele za Bwana unauachilia mbali, na sasa umeingia katika hali ya ulegevu.
Your stance, your first stance, you have reduced it and you have starting to be weak.
Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu,
Raise up your hand, say, Jesus, please forgive us.
naomba unirehemu kwa sababu ya roho ya kusitasita na roho ya kigeugeu,
Because of this spirit of hesitating and this spirit of changing,
nimekosa msimamo, nimeshindwa kubaki kwenye msimamo ule ule, nimekuwa mtu wa kubadilika badilika,
I don't have a stance. I fail to stand in the same stance. I've been someone who is changing.
ninakubaliana na mambo ambayo zamani niliyakataa.
I'm compromising with the things which I before.
Yesu nisamehe, Yesu nirehemu.
God, forgive me. Jesus, forgive me.
Nimefanya urafiki na wenye kigeugeu
I have made friendship with people who are changing.
ambao wameacha tumaini la kukusubiri wewe.
Those who have stopped, that have sense of waiting you.
Nisamehe Yesu.
Forgive me, Jesus.
Sema Bwana Yesu, nifanye tena upya ndani yangu,
Say, oh, Jesus, rebuild me again.
unipe msimamo mpya wa wokovu wako,
Give me another stance of your salvation,
nisilegee tena, nisisite site tena.
so that I cannot reduce, so that I cannot hesitate.
Ninakataa roho ya kigeugeu kwa jina la Yesu.
I rebuke this spirit of hesitating in the name of Jesus.
Sikiliza,
Listen.
washirika ambao wanasali kwa mtumishi wa Mungu ambaye anasema hizi habari za kurudi kwa Yesu hazina ukweli,
Church members who are praying in the church of a person who is saying like the coming back of Jesus is not true,
hao ni automatically wamekwisha ingia katika kundi la vigeugeu na watu wasio na mwelekeo.
those are automatically in the place of people who has changed and they don't have direction.
Mtu ambaye anasema mimi siwezi kuzungumzia habari za mbinguni kwa sababu mimi sijafika mbinguni,
A person who is saying, I cannot speak things of heaven because I never been there,
huyo ni mwenye haki anayejifanya kuwa mwenye haki, lakini aliyeacha kuishi kwa imani.
is a person who is pretending to be righteousness, but he stopped living by faith.
Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
The Bible says the righteous will live by faith.
Na kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
And having faith is to be sure of what is coming.
Sasa kama inatokea mhubiri mtumishi wa Mungu anasema siwezi kuzungumzia mambo ya mbinguni kwa sababu sijafika, hiyo ni wazi amekwisha kupoteza imani.
And once it's happened, a servant of God is saying, like, I cannot speak things from heaven. It's someone who has lost the direction.
Kwa sababu tuna uhakika mbingu ipo kwa kuwa tuna imani.
Because we are sure that the kingdom of God is there because we have faith.
Tuna uhakika mbingu ni nzuri kwa sababu tuna imani.
We are sure that the kingdom of God is nice because we have faith.
Kwa tunaamini Yesu atarudi mara ya pili na atalinyakua kanisa kwa sababu tuna imani.
We believe that God will come back and take back his church because we have faith.
Kwa hiyo mtu yeyote anayejaribu kubeza mambo ya mbinguni na mambo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, huyo ni mtu ambaye tayari amefilisika kwa mambo ya imani.
So any person who is trying to despise things from God and coming the second coming of Jesus Christ, he has bring bankrupt.
Na watu wote wanaomfuata mtu wa aina hiyo watakuwa wamepotoka na hawataiona mbingu kamwe.
And those people who are following him are the people who they lost their direction and they will never see the kingdom of God.
Sasa nataka nizungumzie jinsi ambavyo mtu mwenye kigeugeu anafananishwa na kinyonga.
I just wanted to speak a bit concerning the person with this spirit of hesitating, the way how we compare him with a chameleon.
Kwa hiyo kila wakati unapokuwa na kigeugeu, mtu unaye sita sita, unafananishwa na tabia za kinyonga.
And every time if you have this spirit of hesitating, we compare you with this behavior of chameleon.
Sasa Mungu hahitaji kuwa na kundi la watoto wake au wenye haki wenye tabia za vinyonga.
God doesn't want his son and daughters to have this behavior of chameleon.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Kila mmoja hapa anapozungumzia kinyonga anaelewa kinyonga ni mdudu gani.
When I'm speaking about chameleon, I hope everyone understands what this chameleon means.
Nikiuliza swali siamini kama kuna mtu anaweza akanijibu hilo swali.
If I will ask a question, I don't believe.
Njoo hapa mzee wa kanisa.
Come here, church elder.
Hivi kwa mfano wewe nikikuuliza, unajua kinyonga ni mwenye rangi gani? Rangi ya kinyonga unaijua?
For instance, I ask you, can you tell me the color of chameleon?
Hapana.
Do you know the color of chameleon?
Kwa mfano ukiambiwa unamjua kunguru, unaweza kusema kuna aina ngapi za kunguru?
Ndio, aina mbili.
Aina ya kwanza ni ipi?
Ni cloud chameleon. Yule
Sema tu Kiswahili. Kuna aina mbili za kunguru. Aina ya kwanza
kunguru mweusi nyeupe shingoni.
kuna kunguru wa pwani na kunguru wa bara.
Ndio.
Kunguru wa bara ni weusi wenye baka jeupe, na hiyo ni rangi yao daima na milele, haibadiliki. Lakini kunguru wa pwani ni weusi wote mpaka mdomo, si ndio? Hiyo ni rangi ya nini? Ya kunguru. Lakini mniambie rangi ya kinyonga ni ipi? Identity ya kinyonga unaweza kuifahamu?
Hapana.
He cannot tell the color of chameleon.
Identity yake, utambulisho wa kinyonga ni upi kupitia rangi?
Do you know the identity of chameleon through its color?
Kwa hiyo kinyonga hana utambulisho kupitia rangi ya ngozi yake,
So a chameleon has no identity through his color. I mean his color.
kwa sababu siku zote kinyonga ni kigeugeu,
Because every day chameleon is hesitating.
anabadilika badilika.
Changing, is changing.
Sasa Mungu amekataa kuwa na ushirika na watu wenye sura au tabia ya kinyonga,
So God is not happy to have friendship with people with this behavior like chameleon.
kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe na utambulisho maalum.
Because we are supposed to have special identity.
Sasa kama tutakuwa vigeugeu na watu wa kusitasita, maanake tutakuwa ni watu ambao hatuna utambulisho,
If we will be changing and has this spirit of hesitating, we will be the people with no identity.
maanake tunawekwa kwenye kundi la vinyonga.
Now we will be placed in the group of chameleons.
Mwenye haki anayeishi kwa imani ni mwenye haki anayesimama kwenye utambulisho wake.
The righteous person who lived by faith is the one who stood in his identity.
Sasa kila wakati unapokuwa na roho ya kugeuka geuka, kigeugeu na kusitasita, ndio wakati ambapo sasa unaondoka kwenye utambulisho wako.
In every time when you have this spirit of changing and hesitating is when you are living away from your identity.
Sasa mara nyingi tabia ya kugeuka geuka na kusitasita inafananishwa na kinyonga.
Most of the time, this behavior of changing and hesitating, we compare it with that behavior of chameleon.
Sasa tabia ya kinyonga ni mfano wa mambo yafuatayo katika maisha ya mwenye haki aliyeacha kuishi kwa imani.
The behavior of chameleon is an example of the following things from the person who stopped living by faith.
Tabia ya kinyonga ni mfano wa mambo yafuatayo katika maisha ya mwenye haki aliyeacha kuishi kwa imani.
The behavior of chameleon is the example of the following things for the life of righteous person who stopped living by faith.
Kama unanifuatilia na unanielewa ninachofundisha, naomba upunge mkono namna hii.
If you understand, please wave your hand.
Inua na mkono wa pili, inua mkono wa pili useme Yesu nisaidie.
Listen.
Sikiliza ndugu zangu, kama tutakuwa na tabia za vigeugeu, tusihesabu kwamba tunayo safari ya kuelekea mbinguni,
Listen, my friends, if we will have this behavior of changing or hesitating, do not count yourself that you have a journey to heaven.
kwa sababu Biblia inasema mimi Mungu sina kigeugeu.
Because the Bible says, me, I, God, I don't have change.
Na Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi Baba yenu nilivyo mtakatifu.
And the Bible says you will be righteousness in the way how me as your father am righteous.
Hii ni wazi kwamba kama Mungu hana kigeugeu, sisi watoto wake pia tunapaswa kutokuwa na vigeugeu.
This is show that if God doesn't change, we also are not supposed to change.
Sasa kila wakati ambapo mtu anakuwa ni mtu mwenye kigeugeu,
Every time when person is having this behavior of hesitating, we compare him with chameleon.
anafananishwa na kinyonga. Na tabia za kinyonga ni mfano wa mambo yafuatayo.
And the behavior of chameleon is an example of the following things.
Jambo la kwanza,
The first thing,
Unapokuwa mwenye kigeugeu unafananishwa na kinyonga, na kinyonga ni mfano wa tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza ni kukosa msimamo.
To lack stance.
Kama ilivyo kwa kinyonga, hana msimamo wa rangi yake,
The way how chameleon is has no stance of its color
ndivyo ambavyo wewe unaporuhusu tabia za kigeugeu hautakuwa na utambulisho katika msimamo wako.
is the same way how you live this behavior of changing, you will lose your identity.
Kwa hiyo kinyonga anawakilisha tabia ya kukosa msimamo.
So a chameleon represents the behavior of lack stance.
Na nimeshangaa sana baada ya kuomba usiku fulani hivi, nikaota ndoto kinyonga fulani ametotoa watoto wengi kama utitiri.
And I was surprised when I dreamt of chameleon who gave birth to so many chameleons.
Na Bwana akaniambia ndivyo hali ilivyo ndani ya waumini sasa.
And that's, God told me that that is the way how the situation is to the church members.
Watu wengi wamevamiwa na roho za vinyonga,
Most of people has invaded with the spirit of chameleon.
hawana msimamo tena.
They don't have stance again.
Wengi wao wamerudi nyuma, wamekuwa watu wa kawaida kabisa, japo unawaona kanisani.
Most of them, they went back as long as still they are in church, but they are no longer with you.
Na kila wakati mtu anapopoteza msimamo wake, ndio wakati anapopoteza utambulisho wake.
And when any person loses his stance, it's when he loses also his identity.
Kila wakati watu wa Mungu na watakatifu walitambulishwa kwa msimamo kwa ajili ya Bwana.
Every time the servant of God, they were introduced due to their stance before God.
Kama unapopoteza, kila wakati unapopoteza msimamo, manake umepoteza utambulisho wako mbele za Mungu.
Every time when you lose your stance, you lose your identity before God.
Lakini jambo la pili, tabia za kinyonga ni mfano wa mambo yafuatayo katika maisha ya mtu.
The second thing, the behavior of chameleon is an example of the following things in someone's life.
Ni tabia inawakilisha tabia ya kuishi kwa kufuata mazingira na sio kuishi kwa imani.
It's representing living by checking the situation of the environment, not faith.
Ni mtu anayebadilishwa na mazingira.
It's someone who can be changed by the situation.
Yaani anabadilika kutokana na mazingira yaliyopo.
You change according to the environment.
Kwa hiyo ni mtu asiyetabirika.
It's someone who cannot be predictable.
Akienda mahali kuna mazingira ya dhambi atatenda dhambi.
When he go to the place where there is a sin, he will sin.
Akikutana na mazingira yanayo entertain mambo ya kidunia yasiyo na msimamo atajiunga nayo.
When he go to the environment with things, normal things in life, he will join them and sing.
Kwa hiyo mtu mwenye tabia ya kigeugeu na roho ya kusitasita atakuwa ni mtu wa kuishi kwa kufuata mazingira.
A person with this hesitating spirit and has the behavior of changing, he will live according to the behavior of the environment.
Sisi sio watu wa kuishi kwa kufuata mazingira kama kinyonga.
We are not the person who are supposed to live following the environment like a chameleon.
Tunaishi kwa imani.
We live by faith.
Tunaishi kwa kulitegemea neno la Bwana.
We live on depending the word of God.
Tunaishi kwa kuzitegemea ahadi za Bwana.
We live on depending the promises of God.
Hata kama mazingira yanazungumza tofauti,
Even the environment speaks differently,
bado tutaendelea kuliangalia neno la Bwana linasema nini, kwa sababu neno la Bwana halibadiliki.
still we will see the word of God, what it is speaking. Because the word of God doesn't change.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Kama jinsi ambavyo Yesu habadiliki,
The way how Jesus doesn't change,
mazingira hayatatubadilisha.
environment cannot change us.
Nasema rangi ya mazingira haitatubadilisha.
The environment cannot change us.
Tutabaki wale wale mpaka siku Yesu anarudi,
We remain the same until Jesus coming back.
kwa sababu watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
Because the righteousness who are in the world, They are the good ones.
na hao ndio Mungu anapendezwa nao.
Are the one who God is happy with.
Hatuwezi kulegeza masharti ya utakatifu eti kwa sababu dhambi zimekuwa nyingi.
We cannot reduce the terms and conditions of righteousness because there are so many sins.
Hatuwezi kulegeza masharti ya msimamo wetu na utakatifu wetu eti kwa sababu kuna mwanamke kaja mbele yangu akanivulia nguo.
We cannot put our stance before God weak because there is a woman who came in front of me and removed her clothes.
Bila kujali mazingira ni ya namna gani, tutabaki wale wale watakatifu mbele za Bwana.
Without seeing the environment, what kind of environment will be the same before God.
Na ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 23 anasema,
That's why the writer of Psalms, chapter 23,
anasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
he said, God is my servant,
sitapungukiwa na kitu.
I'll never lack anything.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
God is my shepherd, I will lack nothing.
Alafu anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
When I will pass through temptation, I will not afraid.
Hata kama tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja nasi, hatupaswi kubadilika.
Even if we are passing a very bad situation, God is still with us. We are not supposed to change.
Piga kelele, sema sitabadilika.
I will not change.
Sema kwa sauti, sitabadilika.
I will not change.
Sema sitabadilika.
I will not change. I will not change.
Sitabadilika. Na wala sitaishi kwa kufuata mazingira.
And I will not live depending on the environment.
Mimi ni wa kuyabadilisha mazingira,
I'm the one to change the environment.
na wala mazingira hayatanibadilisha,
And the environment cannot change me.
kwa sababu sina roho ya kigeugeu,
Because I don't have this spirit of hesitating.
sina roho ya kusitasita.
Because I don't have this spirit of hesitating.
Mambo ya kubadilishwa na mazingira, mambo ya kubadilishwa na mazingira tunamwachia kinyonga, kwa sababu yeye hana msimamo, hana imani, hamtegemei Mungu, hana tumaini la uzima wa milele, amejaa hofu ya maisha yake.
Well, things to be changed by the environment, we leave it to the chameleon. Because he doesn't have stance. He doesn't have faith. It doesn't depend on God. He doesn't have any faith of living. He's afraid. It is afraid.
Kwa hiyo ni lazima aendelee kubadilishwa na mazingira.
So he has to change according to the environment.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
But us, we are not in that group of hesitating.
Tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
We are with those who have faith of saving our hearts.
Nasema tumo miongoni mwa walio na imani ya kutuokoa.
We are with those who have faith of saving our hearts.
Hatuna mashaka kabisa.
We are not worrying.
Tutasonga mbele, hatutarudi nyuma.
We are moving forward. We are not going back.
Piga kelele, sema amen, haleluya.
Hey, come and shout hallelujah.
Nani ananielewa hapa? Haleluya.
Who understands me?
Lakini vile vile tabia ya kinyonga inawakilisha mambo yafuatayo.
But also the behavior of a chameleon represents the following things.
Inawakilisha uzito wa kuchukua hatua za maamuzi sahihi.
It represented the heaviness of making the right decision.
Kinyonga ni mdudu aliye na uzito wa hali ya juu katika kupiga hatua.
Chameleon is one of a creature which has a bit heavy to make step.
Ana roho ya uzito
Has this spirit of heaviness,
iliyokalia mwili wake na miguu yake.
which have covered the whole of its body.
Sisi tunaoishi kwa imani
We live with faith.
ni watu ambao tumetegemezwa kwa utayari.
Are the people who are made of redness.
Tumetegemezwa kwa utayari kwenye miguu yetu.
We have redness in our legs.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6,
The Bible says in Ephesians chapter 6,
anasema mkivikwa utayari tupatao kwa injili ya amani.
when we are given redness, which we got from the gospel.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uzito wa kuchukua hatua kama kinyonga.
So we cannot hesitate making step like a chameleon.
Na ndio maana Daudi anasema, Bwana,
That's why David said, "Oh Lord,
uniondolee roho nzito,
remove this heavy spirit.
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Now you give me the lighter spirit."
Mungu wetu ni Mungu atutegemezaye kwa roho ya wepesi.
God is our God who lifts us with the light spirit.
Ninatamka kwa jina la Yesu aliye hai,
I proclaim in Jesus' name.
kila roho nzito iliyotupwa kwenye maisha yako ikuachie.
In every heavy spirit in your life,
Kila roho ya uzito kuchukua maamuzi ikuachie.
in every spirit, it should leave you.
Roho inayokufanya uwe mzito ikuachie.
The spirit which makes you to be heavy, leave you.
Sema amen, haleluya.
Say amen.
Hivi unaelewa shetani anaweza kukubambikizia roho ya uzito kwenye maamuzi yako kichwani Kama kinyonga.
Do you understand that a devil can put your decision to be very heavy like a chameleon?
Kwa hiyo kila wakati unapotakiwa kufanya maamuzi yatakayoleta faida na baraka kwenye maisha yako, unachelewa.
In every time when you are supposed to make decision on the things which will bring blessings to you, you delay.
Sema kwa sauti amen.
Say amen.
Lakini jambo la nne, na hili neno nalifundisha kwa ufupi na kisha tutakuwa na muda wa kuomba kwenda kinyume kabisa na roho za uzito ambazo zimevamia watu.
Number 4. I am going to teach you in a very short time, and then we are going to pray to go against in every heaviness spirit.
Na hizi roho ndizo zinazotawala maisha yako, na ndio maana hata ibadani Jumatano hauonekani.
And these spirits are the one which are ruling your life. That's why even on Wednesday you never be seen in church.
Tunapotangaza mkesha wa usiku hauonekani.
When we are calling you for the overnight prayers, you never be seen.
Tunapotoa maelekezo kwa habari ya maombi ya usiku wa manane, uamke nyumbani kwako uombe usiku wa manane, hauwezi kwa sababu kuna uzito ndani yako.
When we are giving you instruction on overnight prayers, you can't, because there is this heaviness spirit in your life.
Inapofika wakati unatakiwa ukae kitako ujisomee Biblia yako, hauwezi kwa sababu kuna roho ya uzito imekalia maisha yako.
When it reaches a time when you are supposed to sit and read your Bible, it's very impossible because of this heaviness spirit in your life.
Inapofika wakati unatakiwa kanisani kwa ajili ya kusimama katika huduma yako, hauwezi kwa sababu kuna roho ya uzito inakalia maisha yako.
When it is church time and you are supposed to play your part, it's impossible because of this heaviness spirit in your life.
Sasa roho hizi ndio zinazokupelekea wewe kuwa mtu mwenye kigeugeu na mwenye kusitasita.
And these spirits are the one who made you to be hesitating person and the person who changed.
Unakuwa mtu asiye na msimamo.
You be a person with no stance.
Haueleweki kabisa uwekwe kwenye kundi gani.
We can't understand you which group we should place you.
Na Biblia inasema mtu ambaye hana msimamo na ni kigeugeu hafai kuaminika.
And the Bible says the person who is this spirit of hesitating, you cannot believe in him.
Kwa hiyo Mungu anashindwa kukuamini kwa sababu sasa hautabiriki.
God cannot believe you because you are unpredictable.
Sema kwa jina la Yesu, ninakemea.
And say in the name of Jesus, I rebuke.
Sema kwa sauti, ninakemea, ninakataa roho ya kigeugeu, roho ya kusitasita inayonipelekea kwenye nafasi ya kutoaminika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I rebuke. I rebuke this spirit of hesitating, this spirit of hesitating, which is taking me in the place, which in the name of Jesus.
Shetani, roho ya uzito kama kinyonga, na ikataa kwa jina la Yesu.
Satan, the spirit of heaviness, like a chameleon, I rebuke it in the name of Jesus.
Lakini jambo lingine,
Another thing,
tabia za kinyonga
the behavior of chameleon
zinawakilisha unafiki kwenye maisha ya mtu.
represents hypocrisy in someone's life.
Zinawakilisha unafiki.
Represent hypocrisy.
Kinyonga ni mdudu mnafiki sana,
A chameleon is a creature who is very hypocrite
kwa sababu hana utambulisho unaoeleweka.
because he doesn't have identity.
Leo anaweza kujitambulisha kwa rangi nyekundu,
Today can introduce himself in red color,
kesho akajitambulisha kijani,
and tomorrow can introduce you with the green color,
kesho kutwa anaweza kuja na nyeusi.
and tomorrow also can come with black color.
Kwa hiyo hatuwezi kujua tunamweka wapi.
We cannot know where to place him.
Kwa hiyo rangi halisi ya kinyonga bado haijajulikana mpaka leo,
We don't know its original color till today,
kwa sababu kinyonga ni mnafiki.
because the chameleon is hypocrite.
Sasa Yesu hataki ndani ya kundi lake kuwe na watu wanafiki.
Now, Jesus doesn't want in his group to have people with hypocrisy.
Sasa unafiki maana yake nini?
What does the word hypocrite means?
Unafiki ni hali ya mtu kuvaa kinyago katika uso wake wa nje
This is the situation of someone to put on mask in front of others
kwa lengo la kuficha sura yake halisi.
for the intention of hiding his original face.
Kila wakati ambapo ndani ya moyo wako una tabia tofauti
In every time in your spirit you have different behavior,
na ile ambayo tunaiona kwa nje,
differ from what we have seen outside,
hiyo ni wazi kwamba wewe ni mnafiki.
That shows that you are hypocrite.
Kama unajaribu kutuonyesha wema kwa mdomo na kwa meno,
If you are trying to show us your kindness by talking,
lakini kwenye ndani ya moyo wako umejaa chuki na hila mbaya,
but inside your heart you are full of hatred,
basi wewe ni mnafiki.
which means you are hypocrite.
Moja ya mambo ambayo Yesu aliwaonya wanafunzi wake kujilinda nayo
One of the things Jesus warned his disciples to protect themselves from them is hypocrisy.
ni unafiki. Aliwaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo.
He said, protect yourself from hypocrisy.
Kwa hiyo sasa chachu ya Mafarisayo ni unafiki.
So one of it is hypocrisy.
Mnafiki ni mtu anayeonekana kwa nje mwema, lakini ndani ni mtu mbaya.
Hypocrite person is someone who can see, seems to be very good in front, I mean out of others, but inside is very bad.
Unaonekana kanisani ni mtakatifu, umekaa kwa utulivu, lakini mtaani una dhambi za siri unazoendelea nazo. Naomba uniangalie usilale.
When you are in church, you pretend as if you are a very humble person, but in the street, you are a very bad person.
Unaonekana ni mtakatifu na uko mstari wa mbele kwenye huduma mbalimbali, lakini una vimambo mambo vya siri.
When you are in church, you are in front, you seems to be very humble, but you have secret sins inside,
Manake wewe ni mnafiki.
which means you are hypocrite.
Na Yesu amekataa kabisa tabia za unafiki ndani ya nyumba ya Bwana.
And Jesus doesn't want this kind of behavior in the house of Lord.
Unaonekana ni kiongozi mbele za watu, uko mstari wa mbele kuongoza wengine, lakini una vijitu jitu vya siri.
You seems to be a leader leading others, but you have sin inside, but it's a secret sin.
Una mambo yanayoendelea kwa siri ambayo ni kinyume cha njia za uongozi.
You are doing things which are in a secret way, which is totally against with instruction.
Kwa hiyo watu wanapokuona kwa nje wanasema huyu ni kiongozi,
When people are seeing you, they say, yes, this is a leader.
lakini kwa siri una tabia ambazo ni kinyume cha nafasi ya uongozi.
But in a secret way, you have behavior which is totally against with that position of leadership.
Hebu nisomee katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 27 hadi 28.
A book of Matthew chapter 25.
Mathayo sura ya 23 mstari wa 27.
Matthew 23, chapter 23, verse 27.
Mathayo sura ya 23 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Woe to you, teachers of the law and the Pharisees, you hypocrites, you are like whitewashed tombs, which look beautiful on the outside, but on the inside are full of dead men's bones and everything unclean. Besides,
Unasikia Yesu anasema ole wenu Mafarisayo na waandishi na walimu wa sheria,
as you see Jesus say, woe to those the teachers of laws,
kwa sababu mnaonekana wazuri kwa nje,
because you are seems to be very good in front, outside.
mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa na kupambwa,
You resemble like tombs which are made of, they are colorful,
lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu.
but inside there is full of bones made.
Kwa hiyo kinyonga ni mtu ambaye anaweza kujipamba kwa sura isiyo yake.
So a chameleon is a person who can even pretend with a face which is not his.
Sasa kila wakati unapokuwa na tabia za kugeuka geuka, kubadilika badilika, huna msimamo, ni mtu wa kusita sita, huna tofauti kabisa na tabia za kinyonga.
In every time when you have this behavior of changing in one way or another, you don't have any different behavior from chameleon.
Leo umeokoka, kesho umeanguka.
Today you are born again Christian, tomorrow you are someone else.
Leo ni muombaji, kesho ni msengenyaji.
Today you are prayer warriors, tomorrow you are someone who is talking other things.
Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anataka tubaki kwenye msimamo mmoja.
You can see Jesus needs us to be in the same stance.
Hataki tuwe vigeugeu.
Doesn't want us to change.
Kama umeolewa, baki na uaminifu kwenye ndoa yako, Acha kigeugeu.
If you are married, be faithful in your marriage. Stop changing.
Achana na biashara za kuwakumbuka wapenzi wako wa zamani, baki kwenye ndoa yako, acha kigeugeu.
Stop that behavior of remembering your exes. Stay with your husband or your wife.
Simama kwenye ndoa yako kikamilifu. Mungu hataki vigeugeu.
Stand firm with your marriage. God doesn't need someone who is changing.
Sikiliza, kila wakati unaporuhusu tabia ya kigeugeu,
Listen. In every time when you allow this behavior of changing,
kwa hiyo kila unaporuhusu tabia ya kigeugeu umefungua mlango wa uharibifu.
if you open, I mean, you leave this behavior of changing, you open the door of bad things.
Kwa hiyo sikiliza, kila wakati ukifungua mlango wa kigeugeu
Now listen. In every time when you open this door of hesitating,
umeachilia uharibifu kwenye maisha yako.
you allowed bad things in your life.
Sikiliza, Mungu anasema hivi, ninyi hamwangamizwi kwa sababu mimi sio kigeugeu.
Listen. God says, you are not destroyed because God doesn't change.
Kwa hiyo destruction inakuja kwenye maisha ya mtu pale anapofungua mlango au anaporuhusu tabia ya kigeugeu.
So destruction comes of someone's life when he opens the doors of changing.
Sema nakataa kigeugeu.
He say, I rebuke this spirit of changing.
Binti utachelewa kuolewa na kijana utachelewa kuoa kama ukiwa na kigeugeu, unachagua huyu unamwacha, unachagua yule pale unamwacha. Ni lazima uwe na msimamo,
You will delay being getting married if you will have this spirit of changing or hesitating.
kwa sababu utakuwa na tabia pia ya fisi,
Because you will have this behavior of hyena,
tabia ya kutaka kila kitu.
the behavior of in need of everything.
Lakini vile vile tabia ya kinyonga inawakilisha mambo yafuatayo. Jambo la tano,
But also the fifth thing, this behavior of chameleon represents the following.
tabia ya kinyonga inawakilisha vuguvugu la kiroho.
Represents the warmth of spirit warmth.
Yes, lukewarm. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mtu usiye baridi wala usiye moto.
We cannot tell you if you are warm or you are cold.
Kwa hiyo sasa wewe unakuwa vuguvugu.
So you are warm.
Kila wakati mtu kigeugeu,
So every time someone who has this spirit of hesitating
lakini vile vile ni mtu asiyeaminika,
and someone who cannot be believable,
huyu ni mtu ambaye ni vuguvugu,
it's a person who is warm.
kwa sababu hatabiriki,
Because you cannot predict him.
hana utambulisho maalum.
Has no identity.
Hatuwezi kumtambua ikiwa huyu ni moto au ni wa baridi.
We cannot tell whether it's cold or hot.
Yupo katikati, yani upande wa dhambi anakubaliana nao,
He is at the middle. The sign of sin is okay.
lakini pia anakubaliana na upande wa haki. Kwa hiyo yuko tu pale pande zote.
But also the side of righteousness is okay. He is in both sides.
Haiwezekani mtu mmoja kuwa pande zote mbili.
It cannot be the same person to be both sides.
Haiwezekani mtu huyo huyo akawa ni mtu moto na akawa ni mtu baridi.
It is very impossible the same person to be hot and to be cold.
Ni lazima awe katika upande mmoja.
It's supposed to be one side.
Kama ni upande wa baridi, ijulikane wewe ni baridi kabisa.
If it's cold, you let us know that you are cold.
Kama ni upande wa moto, tujue kabisa wewe ni moto.
If it's hot, let us know that you are hot.
Kwa hiyo acha tabia za kigeugeu, utakuwa vuguvugu.
Stop that spirit of hesitating, you will be warm.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16,
The book of Revelation chapter 3, verse 16.
mstari wa 16, Yesu anasema kwa kuwa wewe u vuguvugu,
Jesus says, because you are warm,
hu baridi wala hu moto,
you are not cold, you are not hot, I'll throw you up.
nitakutapika, nitakutoa kwenye kinywa changu.
I'll remove you from my mouth.
Kama Bwana alivyosema, usifanye urafiki na mtu kigeugeu.
As God says, do not make friendship with someone who is hesitating.
Yesu mwenyewe hataki urafiki na mtu kigeugeu.
Jesus himself doesn't need friendship with someone who is hesitating.
Hataki urafiki na mtu vuguvugu,
He doesn't want friendship with someone who is warm.
mtu asiye na msimamo, hajulikani kama ameokoka au ni mpagani.
The one who is no stance. We don't know whether he's a born-again Christian or pagan.
Yuko katikati pale, hajulikani utambulisho wake ni upi.
He is at the middle. We don't know his identity.
Yesu amesema atakutapika.
Jesus said he will throw you up.
Uko pale haujulikani wewe ni mtu wa dunia au ni mtu wa mbinguni.
You are there, we don't know whether you are of this earth or of the kingdom of heaven.
Mavazi yako hayajulikani ni ya mtu wa mbinguni au ni ya mtu wa duniani.
Your dressing code, we cannot tell whether it's of person who is here or of the kingdom of heaven.
Huna tofauti na mtakatifu na wala kahaba.
You don't have any difference between righteousness and a prostitute.
Tukiwaita makahaba ni kama unafanana nao.
When we call prostitutes to come forward, you resemble with.
Tukiwaita watakatifu ni kama una mfano wa utauwa.
When we call righteousness, you resemble with.
Sasa Biblia inakuita wewe ni mtu vuguvugu.
The Bible calls you like a person who is warm.
Na Yesu anasema kwa kuwa umechagua kuwa vuguvugu,
And Jesus said, because you have chosen to be warm, I will throw you up.
nitakutapika. Utatoka katika kinywa changu.
You will be out of my mouth.
Utatoka katika uwepo wangu.
You will be out of my presence.
Kwa kuwa mimi nataka mwenye haki aishi kwa imani.
Because I need the righteousness to live by faith.
Sitaki watu wanaoishi kwa vuguvugu.
I don't need people who live with in the name of Jesus.
Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya vuguvugu, roho ya vuguvugu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
I build the spirit of war. The spirit of war. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The blood of Jesus.
Lakini vile vile tabia ya kinyonge inawakilisha jambo la sita.
Also, the behavior of chameleon represents the sixth thing.
Inawakilisha roho ya udanganyifu na uongo.
Deceptive spirit.
Kila wakati unapokuwa kigeugeu hutakosa tabia ya udanganyifu.
When you are with this hesitating spirit, you will not lack the behavior of deceitfulness.
Kila wakati mtu kigeugeu hakosi uongo.
The person who has this spirit cannot be speaking the truth. He will be a liar.
Yes, kila wakati unapofanya urafiki na vigeugeu hutakosa kudanganywa.
When you have friendship with this kind of people, you will be a liar or they will lie on you.
Kwa sababu huyu mtu ili aweze kubadilika katika msimamo wa awali ni lazima adanganye ndo aweze kubadilika.
For the person to change from the stance he used to have before, someone must lie onto him so that he can change.
Kwa hiyo manake kigeugeu yeyote ni muongo.
Which means the one with this spirit is also a liar.
Kwa hiyo kila unapokuwa kigeugeu tunafahamu una tabia nyingine ya uongo.
When you have this spirit of hesitating, we know you have this behavior of lying.
Angalia katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20.
The Second Kings chapter 2, verse 20.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake.
The Second Kings chapter 5, verse 20. Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said to himself, my master was too easy on Naaman, this Aramean, by not accepting from him what he brought. As surely as the Lord lives, I will run after him and get something from him.
Unaweza kuona maandiko haya hapa sasa.
You can see these scriptures.
Hii ni habari ya Elisha mtumishi wa Mungu pamoja na mtumishi wake Gehazi.
It's a story about Elisha and Gehazi.
Kila wakati Gehazi alipokuwa mbele ya Elisha alionekana anaunga mkono msimamo wa Elisha.
In every time when Gehazi is in front of Elisha, was pretending as if they are together.
Lakini kila wakati anapokuwa mbali na Elisha alikuwa na msimamo tofauti kabisa na ule wa Elisha, manake alikuwa kigeugeu.
When he was far, a bit far from Elisha, was thinking differently from Elisha, which means he was hesitating.
Biblia
He has this changing spirit.
inasema wakati Elisha Naamani ameponywa ukoma kwa mkono wa Elisha, alileta zawadi nyingi.
When the Bible says when Naaman was,
Naomba niangalie, kila mtu naomba niangalie hapa, naomba nifuatilie.
look at me, look at me. When Naaman was healed, listen
Sikiliza, naomba nisikilize, kwa sababu hili somo ninalofundisha ndilo linalosababisha hasara kwenye maisha yako.
to me, because this subject, this sermon which I'm giving you is the one which causes damage in your life.
Huna msimamo, haueleweki wewe uko upande gani, kwa sababu umekuwa na kigeugeu.
You don't have stance, we don't understand which side are you because you have this changing spirit.
Umekuwa vuguvugu na Bwana anakutapika sasa.
You are warm, and God is planning to vomit you.
Manake hii ni onyo la mwisho, usipochukua hatua utatapikwa na utapata hasara maisha yako yote.
This means this is our last warning. If you will not take measures, you will be vomited and you will get lost in your life.
Angalia Gehazi.
Look at Gehazi.
Elisha akasema huu sio wakati wa kupokea zawadi za mtu yeyote.
Elisha says, this is not a time to receive any gift from any person.
Gehazi naye akaitikia akasema ni sawa bwana wangu.
Gehazi said, yes, sir.
Kwa hiyo alivyotoka mbele ya Elisha mtumishi bwana wake,
When he went far from Elisha,
moyoni mwake akasema hapana, mimi sikubaliani na bwana wangu.
in his heart said, no, I don't concur with him.
Ameacha zile zawadi asizipokee.
He left those gifts, all those gifts to receive.
Mimi nitapiga mbio nitaenda kupokea.
I'll run after him and receive the gifts.
Ni kweli mchungaji Pascal hataki uzinzi kabisa.
Yes, it's true that Pastor Pascal doesn't need fornication at all.
Lakini mimi nitafanya uzinzi kwa siri, hakuna anayeniona.
But I will do it secretly, no one will see me.
Ni kweli hakuna mtu aliyekuona.
It's true that no one who sees you.
Lakini nataka nikwambie kuna watu wawili walikuona.
But I just want to tell you, two people saw you.
Wa kwanza ni wewe mwenyewe, nafsi yako, dhamiri yako ilikuona na inakushuhudia.
The first person is you yourself. You are there and he has seen you.
Lakini wa pili ni Mungu asiyeweza kusema uongo.
And the second one is God who doesn't lie.
Hata kama ile dhambi ulifanyia sirini kabisa,
Even the sin, you've seen it in a very dark place.
Mungu aliiona hiyo dhambi.
God has seen it.
Na hiyo ndiyo inayokufanya uwe kigeugeu.
And that one is changing you to be hesitating.
Huna msimamo tena kwa sababu dhambi imeingia ndani yako.
You don't have a stance because you have a sin inside you.
Sikiliza, kitendo cha Gehazi kubadilisha msimamo wake na kwenda kupokea vitu
Now listen. That action of Gehazi changing his stance and go and receive the things
kinyume cha bwana wake Elisha
against his sir,
kilimuingiza kwenye hasara.
he kept him in a loss.
Baada ya kuvipokea vile vitu alienda akaficha.
After receiving him, he went and hid.
Akasimama mbele ya bwana wake kama hajafanya kitu chochote.
Then he stood before his Lord as if he did nothing.
Kama jinsi ambavyo na wewe unaweza kuja kanisani kama hujafanya kitu chochote kabisa.
The same way as you can come here in church as if you did nothing.
Lakini dhamiri yako inakushuhudia kuna kitu ulifanya.
But your conscience is tormenting you that there is something you have done.
Hata Elisha alipomuuliza ulikuwa wapi Gehazi?
Even Elisha, when he asked him, where were you, Gehazi?
Akasema sikwenda mahali popote.
He said, I went nowhere.
Lakini Elisha akamwambia mbona roho yangu ilikwenda na wewe
But Elisha said, my spirit went with you.
ulipopokea vile vitu kwa yule mtu ambaye tulivikataa?
When you received the gift from the person we denied,
Je, roho yangu haikwenda na wewe?
my spirit didn't go with you.
Kila wakati unapofanya kinyume cha msimamo wa wokovu na kwenda kutenda dhambi,
In every time when you go against the stance of salvation and you do sins,
ukumbuke roho ya Mungu ilikwenda na wewe.
remember the Spirit of God went with you.
Dhamiri yako ilikwenda na wewe.
Your conscience went with you.
Na roho ya Masihi wa Bwana ilikwenda na wewe.
And the Spirit of Jesus Christ went with you.
Kwa hiyo hujajificha popote, unajulikana.
So you did not hide anywhere. Everything is known.
Unachotakiwa ni kujiweka wazi na kuchukua hatua ya toba ya kweli.
What you are supposed to do is to be open before God and repent.
Kinyume cha hapo, hiyo roho ya kigeugeu itafungulia maangamizo kwenye maisha yako.
Differ from that, that spirit will open destroyment in your life.
Biblia inasema kosa moja linafuta mema yote uliyoyafanya.
The Bible says one mistake can erase all the good things you have done.
Njia pekee ya kujirudisha katika nafasi salama ni toba ya kweli.
And the good way to come back in a right track is a truth repentance.
Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo nimeyataja hapa yanayosababisha mtu kuwa kigeugeu.
Two things which made someone to be Changing.
Kuna mambo mawili yanayofanya mtu kuwa kigeugeu.
Two things which can make someone to change.
Kwa mfano, mtu alikuwa mwaminifu katika ndoa,
For instance, someone who was faithful in his or her marriage, faithfully in his working place,
alikuwa mwaminifu kazini, alikuwa mwaminifu kwenye huduma,
faithfully in his the work here in church.
lakini ghafla tu amebadilika, amekuwa kigeugeu.
All of a sudden, he has changed and being hesitating.
Hatumuelewi tena ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi gani.
We don't understand him in which position he is.
Hatumuelewi kwenye huduma,
We don't understand him in his service.
hatumuelewi ibadani, yaani haeleweki popote sasa.
We don't understand him in church. We cannot understand him anywhere.
Hakuwa hivi siku za nyuma, amebadilika ghafla, amekuwa mtu wa tofauti.
He was not like this before. He has changing over suddenly.
Haya ni mambo mawili yanayoweza kumfanya mtu kuwa kigeugeu na mwenye kusitasita.
These are two things that can change someone.
Jambo la kwanza, kila wakati tunapomwona mtu amebadilika na amekuwa kigeugeu kinyume cha awali,
The first thing, when you see someone who has changed before, unlike the way how he was before,
hapo tunafahamu kuna dhambi imeingia moyoni mwake.
we should understand there is a sin inside of his heart.
Kila wakati dhambi inapoingia ndani ya moyo wako,
In every time when sin is inside your heart,
kama wewe ni mwanandoa, dhambi ikiingia unaanza kuwa kigeugeu kwenye ndoa yako.
if you are in a marriage and there is a sin within your heart, you start changing.
Kama wewe ni mwanakwaya au unafanya huduma yote kanisani, dhambi inaporuhusiwa ikaingia ndani yako, tunaanza kuona unabadilika ghafla.
If you are a choir member and there is a sin within you, we can see the changes that you are changing. You are not doing the same.
Utaanza kwenda kinyume na msimamo wako wa kwanza.
You go against your first stance.
Kama mlikuwa mnapendana wanandoa, mnaambatana kwenda kila mahali, sasa unaanza kujitenga, unakuwa peke yako peke yako, kwa sababu kuna kitu cha tofauti kimeingia.
If you used to love each other, every place you went together, you go together, you will start being alone, escaping your couple because of the sin inside your heart.
Kitu cha kwanza kabisa kilichowatenganisha Adam na Hawa pamoja na Mungu wao.
The first thing which separates Adam and Eve and their God,
Kila wakati Adam na Hawa na Mungu walikuwa na mahusiano ya karibu sana.
every time Adam and Eve and God, they have a very good relationship.
Na kila jioni Mungu alishuka na kufanya nao mazungumzo.
And in every evening, God went there and he speak to them.
Lakini siku dhambi ilipoingia ndani ya Adam na Hawa, ndio wakati waligeuka.
And the day when sin entered in Eve and Adam is when they changed.
Hawakawa hawataki tena ushirikiano na Mungu.
They didn't like that relationship with God.
Wamegeuka, wamekuwa vigeugeu.
They have changed it totally.
Tabia yao ya kwanza imebadilika ghafla.
Their first behavior changed automatically.
Kuna dhambi imeingia ndani ya moyo wao.
Because there is a sin within your heart.
Ikiwa dhambi imeingia ndani ya moyo wako,
If there is a sin inside your heart,
tutaanza kushuhudia tabia za kigeugeu katika nafasi mbalimbali.
we will have seen, witnessing this hesitating behavior, changing behavior in every position.
Kama ni mtu ambaye ulikuwa karibu na nyumba ya mtumishi wa Mungu, mchungaji na mama mchungaji, sasa tunaanza kukuona unakaa mbali na watumishi wa Bwana.
If you are so close with the house of servants of God, pastor and mama pastor, we will have seen you being differ from them.
Kwa hiyo unaanza kuona huyu mtu mbona anajitenga,
You have seen this, why this person is separating?
mbona anakuwa kinyume.
Why is against us?
Ujue kuna kitu tayari kimeingia.
You should know there is something has interfered.
Lakini vile vile jambo la pili ambalo linaweza kusababisha mtu akawa kigeugeu na mwenye roho ya kusitasita
But also the second thing which can make someone to be hesitating and change,
ni pale mtu anapokuwa na moyo wenye tamaa ya vitu na fedha, fedha na vitu.
when someone puts his heart in wealth and things.
Kila wakati unaporuhusu moyo wako kuwa moyo wa tamaa,
Desire of wealth and things. When you allow your heart to have desire of wealth and things,
tamaa ya vitu inapoingia kwenye moyo wako na ikakosa kudhibitiwa,
the desire of things, when it enters in your heart and no one to protect it,
lazima uwe kigeugeu.
automatically you will change.
Hauwezi kuwa mtu mwenye msimamo.
You cannot have stance.
Katika kitabu cha Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10.
The first Timothy
Sura ya 6 mstari wa 10.
chapter 6 verse 10.
Tusome pale maandiko haya alafu tuende tukafanye maombi. Lazima tukapambane na roho ya vigeugeu. Lazima tukapambane na roho ya kusita sita.
Let's read.
Lazima tukapambane na roho ya vinyonga. Lazima tukaikatae roho ya kubadilika badilika.
Amen.
Sisi ni lazima tubaki na msimamo wetu ule ule.
We should remain with our stance, the same stance we used to have.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 nisomee mstari wa 10 pale.
The first is Timothy chapter 6, verse 10.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
The first Timothy chapter 6, verse 10. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from their faith and pierced themselves with many griefs.
Kwa hiyo unaweza kuona shina la mabaya mengi ni mtu kupenda pesa.
You can see the root of many evils is someone to have love with money.
Unapokuwa mtu mpenda pesa mpaka kiasi hutaki kabisa kutoa fungu la 10, hapo tunafahamu kabisa hautakosa kuwa mtu asiye mwaminifu.
When you love money to the extent that you cannot even pay tariff, we understand that you are the person who is not faithfully.
Na tumeona kwa habari ya Gehazi aliyekuwa mpenda pesa na mpenda vitu,
We have seen the story of Gehazi, the one who loved money and things.
aligeuka kinyume cha msimamo wa bwana wake kwenda kupokea vitu vilivyokataliwa,
He went against the stance of his Lord when he go and receive things which were denied.
na akafungulia mlango wa uharibifu kwenye maisha yake, kwa sababu ukoma wa Naamani aliyepokea vitu vyake ulimpata yeye.
And he opened the door of destroyment because the leprosy of Naaman was over him.
Lakini tunamwona mtu mmoja anaitwa Yuda aliyekuwa na tamaa ya pesa,
We have seen this person, Judah, the one who is desire of money.
aliyeiba vitu vilivyowekwa kwenye mfuko wa hazina wa Yesu,
He stole the things which were kept.
akawa tayari kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya pesa.
He was ready to sell Jesus for 30 shillings pieces.
Bwana anasema mimi sio kigeugeu, ndio maana muangamizwi.
God says, I'm not changing, that's why you are not destroyed.
Kwa hiyo manake unaporuhusu kigeugeu umeruhusu maangamizo kwenye maisha yako.
Which means when you are changing, you allow destroyment in your life.
Yuda aliporuhusu kigeugeu kwa sababu ya tamaa ya pesa, matokeo yake alijinyonga akaharibika.
When Judah, when he allowed this spirit of changing, he hung up himself.
Sikiliza,
Listen.
hakuna mtu mwenye tabia ya kigeugeu atakayemuona Mungu hapa hata mbinguni.
Listen. There is no any person with this spirit of stating and changing who will see God here or in the heaven.
Mungu anataka watu wenye msimamo ule ule usiobadilika.
God needs people with the stance, the same stance, with no changing.
Hataki vigeugeu.
He doesn't need people who are changing and stating.
Na ndio maana mwenye haki wake anapaswa kuishi kwa imani.
That's why his righteousness is supposed to live by faith.
Akisitasita Mungu anamkataa.
Once he is hesitating, God is not happy with it.
Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu kujipima na kujikagua na kuangalia jinsi ambavyo roho za uzito na kugeuka geuka zinavyokufuatilia.
So it's very important for every one of us to weigh yourself, check yourself, and check if you have that heaviness spirit and rebuke it out.
Kila wakati unapokuwa na roho ya kigeugeu unapanga kufunga kesho, unaahirisha asubuhi.
If you have this spirit of changing, you plan to fast tomorrow, but in the morning you postpone.
Unapanga kuamka usiku wa manane, lakini inapofika ile saa unagairi pale pale, unaendelea kulala.
You plan to wake up at the midnight prayers, but when it is time, you decided to postpone, you go to sleep.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuahirisha ahirisha mambo.
You are the person who is having this behavior of postponing things.
Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakemea roho ya kusita sita, nakemea roho ya uzito, navunja roho ya kinyonga kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus, I rebuke that spirit of hesitating. I rebuke that spirit of heaviness. I speak that spirit of communion in the name of Jesus.
Simama juu kwa miguu yako.
Stand up by your feet.
Nataka kila mmoja akajikung'ute roho aina yoyote zinazovamia maisha yake.
I need every one of us to pray for all spirits which is attacking our lives.
Roho za kuchoka kiroho,
The spirit of tiredness spiritually,
roho za uzito kiroho,
the spirit of heaviness spiritually,
roho ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi,
the spirit of failing to make decision in time,
roho ya kuona mambo ya Mungu kama hayana faida,
the spirit of seeing things of God is have no benefit,
roho ya kutamani dhambi kuliko kutamani haki.
desire to sin more than right things.
Yaani una njaa ya dhambi kuliko kuwa na njaa ya haki.
You have the hunger to sin more than hunger of rightness, which means you are walking with along the danger line.
Maana yake unatembea kwenye mstari wa hatari. Inua mikono yako, funika macho.
Raise up your hand and close your eyes.
Sema, Bwana Yesu.
Say, oh Jesus.
Nataka kila mmoja aseme kwa sauti, Bwana Yesu, naja mbele za kiti chako cha enzi. Naomba unisamee kwa sababu ya uvamizi ambao nimeuruhusu. Dhambi hii imeingia kwenye moyo wangu. Tamaa hii imeingia kwenye mipaka yangu. Imenifanya kuwa mzito kama kinyonga. Nimekuwa na sura nyingi, sina msimamo tena, nimekuwa kigeugeu. Yesu nisamee, Yesu ni rehemu, Yesu nitakase, kwa sababu ya unafiki mbele ya wapendwa. Najifanya mwema, lakini nikiwa peke yangu nafanya mambo mabaya. Yesu ni rehemu, Yesu nisamee, Yesu ni rehemu. Ninajitenga kabisa na roho ya kila aina yenye sura ya kinyonga kwa jina la Yesu. Roho ya kubadilika badilika, roho ya kigeugeu, roho ya kusitasita, roho ya uzito wa kuchukua maamuzi, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa kwa jina la Yesu. Nataka kila mmoja ukemee roho zinazokufuatilia. Kemea mwenyewe. Kemea, endelea kutafsiri usiache. Kemea kila moja, kemea roho unayoona na kulemea. Hata usiku wa kuamkia leo umeshindwa kuamka uombe.
Everyone should be rebuked.
Wiki nzima umeshindwa kuamka uombe.
Rebuke that.
Wiki nzima umeshindwa kusoma Biblia. Wiki nzima umeshindwa kuja kanisani kwenye ibada ya katikati.
The whole week you did not hear.
Halafu unafikiri uko salama, kumbe umeshatekwa, umekamatwa.
Then you think you are there. You have been attacked by the devil.
Hebu mwambie Bwana akusaidie. Hebu omba, jikung'ute, kataa hizo roho mbaya
God to help you. Tell God to help you. Rebuke those bad spirits.
kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Tunakemea hizo roho za vinyonga.
I rebuke those spirits of family.
Tunakemea watoto wa vinyonga waliozaliwa. Tunawaua hizo roho zote za vigeugeu.
Killing them the shadow.
Tunasambaratisha, tunakatilia mbali, tunatupa nje hizo nguvu mbaya, hizo roho mbaya, tunaziangusha, tunazibomoa, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekamata maisha ya huyu mwanaume, uliyekamata maisha ya huyu mwanamke, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia. Omba, kataa roho ya kigeugeu.
Pray, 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 pray. Pray against this spirit of, pray against this spirit of, pray against this spirit of heaviness.
Omba, kataa roho ya kigeugeu. Kataa roho ya uzito. Kataa roho ya kubadilika badilika.
Pray against this spirit of change.
Kataa roho ya kupoteza utambulisho.
Pray against this spirit of losing identity.
Kataa roho ya kupoteza utambulisho wako.
Pray, pray against the spirit of
Wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anataka kukuondolea huo utambulisho kwa jina la Yesu Kristo.
pray.
Hizo roho za uzito, hizo roho za kinyonga, hizo roho za uharibifu, hizo roho za kuzimu, ninazikemea, ninazikataa, ninaziseta, ninaziangusha. Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray. Keep on praying. Keep on praying.
Omba, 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 acha mzaha.
Keep on praying. Keep on praying.
Rapa popo shanda ramando rira rabosai. Hizo roho za mashetani, hizo roho za mapepo, hizo roho za majini, hizo roho za giza, roho za vuguvugu, roho za vuguvugu, roho za vuguvugu, roho za vigeugeu, roho Za vigeugeu, roho za vigeugeu, hiyo roho ya kigeugeu ninaishambulia saa hii, ninaivunja sasa, ninaibomoa sasa, ninaiteketeza kwenye moyo wa yule binti pale, kwenye moyo wa yule mama pale, kwenye moyo wa yule baba pale, kwenye moyo wa yule kijana pale. Wewe pepo la kigeugeu, wewe roho ya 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 kigeugeu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho ya kigeugeu, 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 roho ya kigeugeu.
The spirit of changing. The spirit of the spirit of hesitating. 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 The spirit of hesitating.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus. In the name of Jesus of Nazareth.
Hiyo roho ya kigeugeu, hiyo roho ya kigeugeu, hiyo roho ya kigeugeu ninaivunja, ninaisambaratisha, ninaikatilia mbali, ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu.
That is spirit of hesitating. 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 In the name of Jesus.
Hilo pepo ninalivunja, ninalitiisha, ninaliangusha kwa damu ya Yesu. Wewe pepo mchafu unayesababisha uzito kwenye mioyo ya watu, kwenye nafsi za watu, ninakuapisha saa hii, ninakukemea saa hii, ninakubomoa saa hii, ninakuangusha saa hii. Anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka. Inua mikono,
Lift up your hands.
inua mikono juu, kila mmoja inua mikono juu,
Lift up your hands. Everyone lift up your hands.
funika macho.
Close your eyes.
Unajua unaweza usielewe neno unalolifundisha,
You know, sometimes you cannot understand what I'm teaching you.
lakini ninamwomba Roho Mtakatifu akupe ufunuo,
But I'm praying to Holy Spirit to give you revelation,
akuonyeshe jinsi ulivyo na hali mbaya,
to show you the way how you have bad situation,
jinsi ambavyo adui amekutia roho ya uzito,
the way how the enemy has given you a heaviness spirit.
na ndio maana huwezi kuchukua hatua kabisa ya kuomba.
That's why you cannot make a step to pray.
Huwezi kuamka usome Biblia.
You cannot wake up and read your Bible.
Umelemewa sana. Naomba mtu asitoke nje.
You are so heavy.
Umelemewa sana.
You are so heavy.
Adui amekushika hujielewi.
The enemy have conquered you.
Kwa hiyo unakaa kwenye mazoea ukifikiri uko sawa,
You don't know. You are there as if it's normal.
kumbe tayari umeshatiwa mtegoni.
But you have been trapped already.
Ni sawasawa na nzi ambaye anafikiri yuko salama,
It's like a fly who seems like he is okay.
kumbe tayari ameshazungushiwa ule wavu wa buibui.
But he has already been in the trap of Corb.
Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unapoteza pumzi.
At the end of the day, you will find yourself losing breath.
Kwa hiyo kila mtu ni lazima akakatae kabisa
So everyone should go and rebuild
mtego wa shetani,
that trap of the devil.
hasa unaokupelekea uzito kushindwa kusoma Biblia.
Especially the one which takes you to be having reading your Bible.
Huwezi kuamka uombe usiku wa manane.
You cannot wake up and pray at the midnight.
Huwezi kuamka kuomba alfajiri.
You cannot wake up and pray in the morning.
Kwa hiyo sasa uko tu pale unaishi kawaida tu.
You are there living normal life.
Huwezi kumzuia shetani anaingia anavyotaka,
You cannot prevent the devil to come in. It is entering the way how he wants
kwa sababu umeshafungua mlango.
because you have opened the door.
Na hivi ninavyozungumza kuna wengine mko katika matope ya dhambi,
As I'm speaking, there are some of us, we are in a very deep mud of sin.
lakini umekuja kanisani umejikausha kama hakuna kitu ulichofanya.
But you are here in church and you stay as if there is nothing you have done.
Nataka nikwambie hukumu yako inakuja upesi.
I just want to tell you that your judgment is coming very fast.
Unatakiwa uchukue hatua.
You have to take step.
Mimi nampongeza binti mmoja ambaye alikuja kutugongea asubuhi kabla hatujaamka.
I'm congratulating one of my daughter who came early in the morning before we wake up.
Huyu binti alikuwa ameokoka,
This daughter of mine who was born again Christian,
Lakini kama nilivyofundisha, usifanye urafiki na vigeugeu.
but as I taught, do not make friendship with people who are changing.
Yeye akaungana na vigeugeu akaenda kufanya zinaa huko.
He collaborated with those kind of people and they went and fornicated there.
Matokeo yake akawa hana amani, hana furaha, analala usiku kucha amejaa huzuni.
At the end of the day, he doesn't have peace. She doesn't have peace and he is full of sadness.
Hawezi kuomba, hawezi kufanya chochote cha kiroho.
He can't pray, he can't do anything spiritually.
Lakini bahati nzuri akasema siwezi kufa kwenye dhambi.
But the good thing is, she says herself, I cannot die in sin.
Cha kwanza akaachana na yule kijana.
The first person he divorced with that, they departed from that man.
Cha pili akaja kujisalimisha kwa Mungu na kwangu mtumishi wake.
And the second thing she has done, she came to surrender herself before God and before his servant.
Na mimi nikamwombea maombi ya toba na kumwombea utakaso.
And I prayed unto her so that she can be forgiven.
Kwa hiyo ninaamini Bwana amemtakasa na sasa ana amani kabisa.
I believe God has forgiven her and she is in peace now.
Kwa hiyo ninavyozungumza hapa, yuko mtu hapa ameanguka kwenye zinaa
So as I'm speaking, there is a person here who has fornicated.
na tayari anataka kujifariji kwamba hakuna mtu aliyemuona.
And he wanted to pamper herself that there is no one who has seen me.
Usijidanganye kwa sababu umekwisha fungua mlango wa uharibifu.
Do not deceive yourself because you have opened the door of destruction.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
The Bible says the one who hides his sins cannot be succeed.
lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
But the one who repents, he will get grace.
Hii ni saa yako ya kuchukua hatua ya toba na kuachana kabisa na kitendo hicho kiovu.
This is your time of repent and stop doing those evil things.
Inua mkono, sema, Bwana Yesu,
Raise up your hand, say, Oh Jesus,
naomba unisamehe kabisa
please forgive me totally.
dhambi na uovu wangu huu.
My sin and my evil.
Dhambi hii niliyoifanya kwa siri
This sin which I have done it in a secret way, it is tormenting me, my heart.
inanitesa moyo wangu. Sina furaha, sina amani.
I'm not happy. I don't have peace.
Yesu, nisamehe.
Oh, Jesus, forgive me.
Nisamehe Yesu.
Forgive me, Jesus.
Najiweka wazi mbele zako.
I'm
Unisamehe Yesu.
Please forgive me.
Nimekusudia kuiacha dhambi hii.
I'm determined to stop doing this thing.
Sitairudia tena.
I'll never do it again.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa sababu inanifanya kigeugeu.
Because I've been changing.
Kwa sababu inanifanya kusitasita.
Because it's made me to hesitate.
Ninaikataa.
I rebuke it.
Ninaikataa.
I rebuke it.
Ninaikataa.
I rebuke it.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu, nisamehe kwa sababu nimeacha msimamo wangu wa kwanza.
Oh Jesus, forgive me because I left my first stand.
Nimeacha upendo wangu wa kwanza.
I left my first love.
Upendo wangu niliyokupenda.
The first love I loved you.
Upendo wangu niliyojitoa kwa ajili yako.
The first love I gave myself to you.
Tangu dhambi hii ilipopata nafasi,
Since this thing get chance into my heart, the love was being stolen.
upendo umeibiwa. Yesu, nirudishie tena.
Jesus, give me back the love I used to have.
Nisafishe.
Clean me.
Nioshe.
Wash me.
Ifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Another,
Nirudishie furaha ya wokovu wako.
give me back the happiness of salvation.
Yesu, nisaidie kwa jina la Yesu.
God help me. In the name of Jesus.
Na kwa kuwa umenisamehe, ninasema asante.
And because you have forgiven me, I say thank you.
Nasema asante.
I say thank you.
Asante Yesu kwa kunisamehe na kwa mamlaka ya msamaha wako
Thank you, Jesus, for forgiving me. And for the authority of your forgiveness.
katika jina la Yesu ninakemea roho ya vuguvugu, roho ya kigeugeu, roho ya kusitasita, roho ya tabia za kinyonga.
In the name of Jesus, I rebuke the spirit of wrongness, the spirit of changing, the spirit of hesitating, the spirit of behavior of chameleon.
Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I rebuke in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Roho ya kurudi nyuma, roho ya kurudi nyuma, roho ya kurudi nyuma, roho ya kata tamaa, nazikataa Nazikataa kwa jina la Yesu.
The spirit of going back. The spirit of going back. The spirit of going back. The spirit of giving up. I rebuke them in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wewe pepo mchafu, toka achia maisha yangu, toka achia nafsi yangu, toka achia wokovu wangu, toka achia huduma yangu, toka achia ndoa yangu, toka achia watoto wangu, toka achia kazi yangu, toka achia masomo yangu, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You devil, get out of my life. Get out of my life. Get out of my salvation. Get out of my ministry. Get out of my marriage. Get out of my children. Get out of my work. Get out of my studies. Get out. Get out. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Tulia tu kimya.
Be quiet.
Kila kamba ya uovu
Every evil rope
iliyoshikilia maamuzi yako,
which has touched your decision,
iliyoshikilia miguu yako,
which has touched your leg,
iliyoshikilia moyo wako,
which has touched your heart,
hiyo kamba ikatike,
that rope should be rebuked.
hiyo kamba ivunjike,
That rope should be cut off.
hiyo kamba ikatike, ikatike mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
That rope should be cut off. That in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wewe shetani unayejaribu kuingiza roho ya uzito ndani ya kanisa la Bwana, ninakuapisha, achia kanisa, achia watu wa Mungu, achia wazee wa kanisa, achia mashemasi, achia wamama, achia wababa, achia vijana, achia mabinti, achia watoto, achia, achia mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You devil who are trying to the spirit of chameleon, I rebuke you. I rebuke you. Leave the church of God. Leave the church elders. Leave the clergy. Leave fathers. Leave everyone. Leave daughters. Leave sons. Leave Leave them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho ya mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kiroho, mauti ya kiroho, nakuapisha mauti ya kiroho, nakuapisha mauti ya kiroho, nakuapisha saa hii, achia mara moja, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
The spirit of death. The spirit of death. Spiritual death. Spiritual death. I recommend you. Command you. Command you. Leave it. Leave it. Leave. Leave it. Leave it. Leave it. In the name of Jesus.
Hiyo roho ya kushindwa kuomba,
That spirit which made you fail praying.
roho ya uzito wa hali ya kushindwa kuomba,
The spirit of heaviness which made you to stop praying.
ninakuapisha kwa yule binti pale, ninakuapisha kwa yule mama pale, nakuapisha kwa yule binti pale, nakuapisha pale nyuma, nakuapisha kwa yule baba.
I rebuke in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you everyone. I rebuke you I rebuke you.
Aya, mwachie mara moja, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia maisha yake, achia sasa, achia sasa, achia kwa jina la Yesu.
Live with his, live with his heart. Live his life. Live his life. Live it. Live now. In the name of Jesus.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, chochote kile kisichotokana na Kristo kilichoshikilia maisha yangu, kilichoshikilia maamuzi yangu, ninakiapisha kiharibike, kiharibike, kiharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lift up your hand. Say in the name of Jesus. Everything which doesn't come from God, which has attached my life, which has touched my decision, I rebuke, I rebuke it. Be destroyed in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haribika, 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 haribika.
Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed.
Inua tena mikono na useme kwa bidii, sema kwa jina la Yesu, tabia yoyote inayojaribu kuharibu utambulisho wangu mbele za Mungu, hiyo tabia inayoharibu utambulisho wangu mbele ya Mungu, mbele ya kanisa, mbele ya waumini, mbele ya mchungaji, chochote kilichojipanga kuharibu utambulisho wangu, ninakiharibu, ninakiharibu kwa jina la Yesu.
Lift up your hands. Say in the name of Jesus. Any behavior which is trying to destroy my identity in front of God, that behavior which is destroying my identity before God, before church, before the church members, before the servant of God, anything which has arranged itself to destroy my identity, I destroy it. I destroy it in the name of Jesus.
Haribika, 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 haribika.
Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed.
Inua tu mikono.
Lift up your hands.
Kama wewe ni mwanandoa inua.
If you are in marriage, lift up, lift
Hata kama ni kijana inua mikono. Sema kitu chochote.
it, anything.
Sema kwa sauti, kitu chochote kilichopangwa kilichopangwa kwenye maisha yangu, kuharibu utambulisho wangu kwenye ndoa yangu, saa hii kiharibike, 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 kiharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anything Which is arranged, which is arranged in my life, to destroy my identity in my marriage, this time be destroyed, it be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, The blood of Jesus.
Vijana, inua mikono. Na wamama na wababa tutaendelea tutawasaidia kusema kwa niaba yao.
Youth, can you please lift up your hands?
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Chochote kilichoagizwa kutoka upande wa giza ili kuniharibia utambulisho wangu mimi kama kijana, hicho kitu nakikataa kwa jina la Yesu.
Anything that has been posted from the darkness side to destroy my identity, me as a youth, that thing I rebuke in the name of Jesus.
Nakikataa kwa jina la Yesu.
I rebuke it in the name of Jesus.
Nakikataa kwa jina la Yesu.
I rebuke in the name of Jesus.
Haribika, haribika, haribika.
Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed.
Roho ya zinaa, roho ya uzinzi, Haribika, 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 haribika.
That is spirit of the spirit of fornication. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed.
Inua mikono.
Lift up your hands.
Kila mmoja inua mikono.
Everyone lift up your hands.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Roho yoyote iliyojipanga kuharibu utambulisho wangu katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika masomo yangu, katika eneo lolote ninalojipatia kipato,
Any spirit which has arranged to destroy my identity in my working, in my business, in my studies, in any place which I getting my bread, daily bread, that thing which has planned to destroy my identity in my working place, be destroyed, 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 be destroyed in the name of Jesus.
hicho kitu kilichojipanga kuharibu utambulisho wangu wa kazi kiharibike, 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 haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Inua tena mikono, sema kwa jina la Yesu.
Hands up in the name of Jesus.
Kitu chochote, kitu chochote kisichofaa, kilichopangwa, kilichotumwa kama silaha ya kuharibu afya yangu, utambulisho wa afya yangu, saa hii chochote kilichopangwa kuharibu afya yangu kwa jina la Yesu, haribika, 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 haribika.
Anything, anything which is not okay, which has planned, which has sent like a weapon to destroy my health, the identity of my health, this time, anything which has planned to destroy my health, in the name of Jesus, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed.
Inua tena mikono.
Lift up your hands.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus, any sin, any kind of sin which has put in front of to identify my identity to anyone, through anyone, in the name of Jesus, that thing, I depart it.
Dhambi yoyote, dhambi yoyote iliyotegwa njiani ili kuharibu utambulisho wangu kupitia mtu yeyote, kwa jina la Yesu, hiyo dhambi ninaisambaratisha, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I depart it in the name of Jesus. The name of you sin, I rebuke.
Wewe dhambi, ninakuapisha, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Get out. Leave it. Leave me. Leave me. Leave me. Leave. Leave me. In the name of Jesus.
Enda kuinua mikono, sema kwa jina la Yesu. Tamaa yoyote, iwe ni tamaa ya mali, tamaa ya pesa, tamaa ya mwili, tamaa ya dhambi, tamaa ya zinaa iliyotegwa kama mtego wa kuninasa ili kuniharibia utambulisho wangu, saa hii, saa hii ninaikemea huo mtego, ninaukemea huo mtego, naukemea kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa, mtego umevunjika, nasi tumeokoka kwa jina la Yesu.
Any desire, desire or money, or body, or sin, or fornication, which has set like a trap to destroy me, my identity. This time, this time, I rebuke it. That trap, that trap, that trap, I rebuke it in the name of Jesus. As it is written, as it has been written, the trap was broken, and we have in the name of Jesus.
Ewe mtego, vunjika, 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 vunjika.
You be destroyed, be broken, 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 broken.
Sema kwa sauti, mtego wa mashetani, mtego wa mapepo, mtego wa wanadamu, saa hii Vunjika.
The trap of the devil, the trap of the demons, the trap of human beings. This time, Be destroyed.
Vunjika.
Be broken.
Vunjika.
Be broken.
Vunjika.
Be broken.
Vunjika.
Be broken.
Vunjika.
Broken.
Vunjika.
Broken.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Piga kelele, sema kwa sauti amen.
Shout amen.
Ongeza sauti, sema amen.
Shout, say amen.